Mauaji ya walemavu wa ngozi yaani albino pamoja na vikongwe yaliyotikisa kanda ya Ziwa kwa muda mrefu huenda yakatokomezwa kabisa endapo Rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli atashirikiana na Umoja wa Waganga wa Tiba Asili Tanzania UWAWATA. Tupate taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa UWAWATA kanda ya Ziwa John Bujukano wakati wa kutoa pongezi kwa Dr. Magufuli kwa kushinda kiti cha urais Tanzania. Bujukano amesema kuwa endapo Rais Dr. Magufuli ataupa ushirikiano umoja huo, mauaji ya walemavu na vikongwe yatakwisha.
Nashukuru kwanza kwa kumpata rais, kauli mbiu yake ambayo anasema ni kazi tu. Hata mimi nimependa sana hiyo kazi tu. Sasa napenda sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano aungane na kamati hii ya Umoja wa Waganga UWAWATA, kwa sababu imezidi kushirikiana kila kona na jeshi la polisi ili kukomesha mauaji haya.
Mauaji ya vikongwe na albino, ningeomba sana Mheshimiwa Rais Joseph Pombe Magufuli aone uongozi wa waganga kuanzia ngazi za kata hadi wilaya, atupe ushirikiano ili tuweze kukomesha mauaji ya vikongwe.
Nao baadhi ya wananchi na wachimbaji wadogo wadogo mkoani humo wakamwomba Mheshimiwa Rais kuanza kwa kuwatafutia maeneo ya kuchimba na tatizo la maji ambayo imekuwa ni kero ya muda mrefu.
Ni mtu wa kazi na tunamwamini zaidi. Anapozungumzia kazi anamaanisha, ni tofauti na viongozi wengine. Kwa hiyo tunaamini hata hili swala litafuatiliwa kwa ukaribu zaidi na hili swala la mauaji ya maalbino litatokomezwa kabisa.
Maji ni tatizo kubwa sana kwa Geita, tunahangaika maji sana, yani maji tunateseka sana, tatizo kubwa tangu tumewekewa mkandarasi huyu wa maji mpaka leo tunaona anazunguka tu, hatuoni anachofanya yani.
Mimi ni mchimbaji mdogo mdogo kwa hapa Geita. Cha kumwomba sana, uchumi wetu tunautegemea ni uchimbaji katika zao la Geita. Sisi tulikuwa tunakiomba cha kwanza kabisa, angalie migodi ambayo hiyo wanaifunga ambayo mzungu haifanyii kazi, hii atuachie na sisi tutafute katika njaa zipungue kidogo.
Mauaji albino na vikongwe yamekuwa yakisababishwa na waganga wasiokuwa na vibali na wanaopiga ramli chonganishi. Hali hiyo inaweza kukomeshwa endapo serikali itashirikiana na waganga waliosajiliwa kwa mujibu wa sheria. David Ramadhan, Channel 10.